Mkaamua uongozi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa niaba ya hawa viongozi wote tuliochaguliwa na wao, nasimama mbele yenu kusema asante sana. Nasema tena asante sana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Thika na watu wa Kenya na watu wa Kiambu, mimi nawaambia hatutawaangusha. I promise you hatutawaangusha. Tunaelewana? Sikizeni. Tulikubaliana ya kwamba tubadilishe uchumi wetu, tuwache kukopa madeni, tutafute ushuru, tujenge taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie sasa tumedhibiti hali ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi nilisimama hapa nikawaambia ya kwamba wale watu wote wako kwa CRB, niliwaambia tutawatoa kwa CRB. Kenya tumeondoa watu milioni 7 kwa CRB. Tunaelewana? Niliwaambia tutakuwa na mpango wa Hustler Fund. Mimi nafurahi hapa Kiambu leo tumepatiana bilioni 3 kwa watu wa Kiambu kwa kupitia mpango wa Hustler Fund. Watu 1,200,000 Kiambu wako na pesa ya Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia ya kwamba tutatatua matatizo ya CBC na elimu ya watoto wetu. Nasimama mbele yenu kuambia CBC matatizo tumeyatatua, na juu yake tumeajiri waalimu wapya 56,000 watafundisha watoto wetu shuleni. Tuko pamoja? Pia niliwaambia tutatatua matatizo ya mambo ya TVET. Nikawaambia tutatatua matatizo ya masomo ya watoto wetu university. Hiyo matatizo yote tumetatua. Sasa watoto wetu watapata scholarship wakienda kusoma university. Niliwaambia vile vile ya kwamba tutashughulikia mambo ya cost of living ama gharama ya maisha. Si tulikubaliana? Na niliwaambia ya kwamba tutapunguza fertilizer, ile mbolea. Mbolea jameni, watu wa Thika, tumetoa 7,000, sasa ni shilingi 2,500, kwa sababu ndio njia ya kusaidia mkulima ili tuzalishe chakula ya kutosha Kenya, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Wale jamaa wengine ati wanasema wanataka kupunguza gharama ya unga kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Nikuulize wewe mtu ya hapa Thika, tunaelewana? Tuko pamoja? Kwani unga si mnajua inatoka kwa mahindi, na mahindi inatoka shambani, ama mahindi inatoka kwa soko? Si inatoka kwa wakulima shambani? Ndio tumepeleka mambo huko kwa wakulima, tuzalishe chakula zaidi, na wakulima wetu ni wazalendo na ni watu wa bidii. Wamezalisha ekari 200,000 kuzidi ya mwaka uliopita, na ndani ya mwezi mmoja tutakuwa na chakula ajabu katika taifa letu la Kenya, because our farmers are patriotic. And I want to tell the people of Kenya we are on the right trajectory. Na mambo ya kupunguza gharama ya maisha tunaishughulikia. Mimi nataka niwaambie wale wengine, wacheni kutusumbua na maandamano, wacheni kuvaa sufuria kwa kichwa. Haiwezi kupunguza gharama ya unga, haiwezi kupunguza gharama ya maisha, hata kwa dawa, hata kwa maandamano, hata kwa uchawi, hata kwa uganga, bei ya unga haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Ama namna gani jameni? Ukiweka sufuria kwa kichwa ati bei ya unga ipungue, sio ni ujinga? Si ni upumbavu? Ama ni yote mbili? Ni yote mbili. Sijui kama tumeelewana. Tukakubaliana ya kwamba tutapanga ajira ya hawa vijana. Tuko pamoja? Tukakubaliana vijana wa Thika mko? Mimi nataka kutaka sikia sauti ya vijana hapa Thika. Vijana mko? Vijana mko? Vijana wa Thika mko? Nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Nataka munisikize kwa makini. Tulikubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana. Tunaelewana? Na tuko na mipango manne, nataka munisikize kwa makini. We have 4 different plans on youth employment. Moja, Tukasema tutafanya affordable housing. Mimi nimekuja hapa Kiambu leo. Leo hapa tumeanzisha ujenzi wa nyumba 10,000 hapa Kiambu. Tunataka vijana 20,000 hapa Kiambu watakaofanya kazi ya affordable housing. Vijana wa Kiambu, muko tayari? Muko tayari? Muko tayari kwa kazi ya affordable housing? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hapa tumeanzisha leo 10,000 houses in Kiambu County. We are beginning today. Wiki hii, in one week, we have advertised 50,000 houses in Kenya for the young people because we want to use affordable housing to grow opportunities for jobs for the young people of our country. Vijana tulikubaliana tutapanga ajira, sio? Na ndio sababu nimeweka housing fund kwa budget yetu, na nimeambia wale wadosi kama mimi na hawa wengine, sisi tutalipa pesa ya housing ndio vijana hawa wapate ajira, wafanye mambo ya affordable housing so that they too can have an opportunity to be the best they can and have an opportunity to work in Kenya. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, vijana mnisikize tena kwa makini. Tumekubaliana na huyu Alice Ng'ang'a, si ndio? Na wabunge wale wengine wote tumekubaliana ya kwamba tutapanga ICT hub in every ward. Tunataka vijana 500 ama 1,000 kwa kila ward wafanye biashara na wafanye kazi kwa ICT hub. Tumetafuta ajira, tumetafuta ajira Marekani, tumetafuta ajira Ujerumani, tumetafuta ajira Ulaya, hata Canada, na wametuambia wako na nafasi ya ajira ya digital jobs kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Nauliza vijana wa Kenya na vijana wa Thika, muko tayari kwa digital jobs? Muko tayari kufanya kazi kwa mtandao? Si unaweza kufanya kazi hapa Thika, kampuni inafanya Amerika, lakini wewe uko hapa Thika. Mimi nataka niwaambie that is the second avenue we are going to create jobs for the young people of our nation. Tumekubaliana vile vile ya kwamba hapa Del Monte tunaweka special economic zone hapa Del Monte. Nimemwambia huyu Moses Kuria, yuko hapa, waziri wetu wa mambo ya biashara. Neguo, tunaelewana? Tunaelewana? Hapa Del Monte tunaweka hapo shilingi bilioni 10 ya kutengeneza special economic zone kama ile ya Athi River. Ile ya Athi River iko na nafasi ya ajira 30,000. Hii yenu ya Del Monte tunataka ajira 50,000, na wale watakaofanya kazi hapa ya mambo ya manufacturing, ya mambo ya processing, ya mambo ya export, ya mambo ya textile, ya mambo ya leather watafanya hapa Del Monte, na ni vijana wa Thika na vijana wa Kiambu na vijana wa Kenya. Muko tayari? Muko tayari? Tunaweka special economic zone ingine Sagana, tunaweka ingine Naivasha, tunaweka ingine Njoro, tunaweka ingine Eldoret, tunaweka ingine Busia, tunatengeneza ya Dongo Kundu because we must grow our exports and we must create opportunity for the young people of our nation to be the best that they can. Tuko tayari ndugu zangu? Tumekubaliana? Mimi niliwaambia hii Kenya tutaibadilisha, and I want to promise you we are going to change this country. Vile vile muliona jana na juzi nimetangaza, kwa sababu tulisema wera ni wera, hata biashara ya soko ni kazi. Nimetangaza masoko 180 tutajenga kwa mama mboga na wale wanafanya biashara yao, kwa sababu hata mama mboga ni kazi na tunataka afanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, na sisi tunataka kuendelea pamoja katika barabara hiyo. Tunaelewana? Si muliona nilitangaza juzi masoko? We are going to build those markets, na wale watajenga ni vijana wa taifa letu la Kenya. Wale watafanya biashara ni wale wanatufanyia biashara pale sokoni. Tumeelewana jameni? Tumekubaliana? Si ndio? Mwisho, wacha niwaambie hivi, na nimesema katika hii budget yetu, nataka msome vizuri, ndio unaona watu wengine hatu wanaipinga. Mimi nimesema kwa hii budget hatutakuwa tunalete chuma ambayo imetengenezwa nchi ingine, tutatengeneza steel yetu hapa Kenya.
Hatutakuwa tunaleta simiti kutoka nchi nyingine. Simiti tutatengeneza, tuko na lime, tuko na ile vitu yote inahitajika hapa Kenya, na tutapanua factories zetu, vijana wapate ajira katika hizo factories, tukuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Nimesema vile vile mambo ya kwenda kuagiza furniture, ati watu wanaenda kuleta kitanda kutoka Marekani, ati wengine wanaenda kuleta viti kutoka China, ati wengine wanaenda kuleta sijui kitanda sijui kutoka wapi. Mimi nimesema hiyo kazi yote ya kuleta bidhaa kutoka nje tunafunga, ndio vijana hawa wa Kenya wapate nafasi ya kutengeneza hizo mali yote, kwa sababu we need to create jobs for these young people. Mimi nauliza nyinyi watu wa Thika, mimi niwaulize, yani ati kuna watu wanatuambia wanataka kuendelea ati kuagiza kitanda kutoka China, ati kuagiza viti kutoka China, ati kuagiza meza kutoka China. Mimi nauliza nyinyi, kwani hii kutengeneza kitanda iko na science kiasi gani? Kutengeneza kitanda inahitaji science mingi? Si kitanda kutengeneza ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari? Si kitanda iko tayari? Kama mtu hataki kulala kitanda imetengenezwa na Wakenya, alale chini. Ama namna gani? Niguo kana tiguo? Kwani iko makosa tukitengeneza na vijana hawa wa Kenya jameni? Na nimewapatia notice, nimewaambia hata hii viatu hatutakuwa tunalisha umbwa ile ngozi ya ng'ombe yetu. Kuanzia in another 2 years, maximum 3 years, tutakuwa tunatengeneza viatu zetu hapa Kenya, na hawa vijana watafanya hiyo kazi. Neguo, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee hiyo barabara? Ndio mimi nataka niwaambie wale jamaa wako Nairobi wananiuliza ati mimi nimeenda kufanya nini Kiambu, ati mimi nimeenda kufanya nini Thika, ati mimi nimeenda kufanya nini huko kwa Wakenya. Mimi nataka niwaambie wale jamaa wako Nairobi, mimi ni mfanyikazi ya hawa wananchi. Hawa wananchi ndio walinipatia hii kibarua, na mimi nimeleta report form hapa, mjue ya kwamba ile kazi mlinipatia nimefikisha wapi. Nimewaambia mambo ya uchumi mahali nimefikisha. Nimewaambia ile mambo ya CRB mahali nimewafukuza. Nimewaambia mambo ya Hustler Fund mahali imefika. Nimewaambia mambo ya masomo ya watoto wetu mahali imefika. Nimewaambia mambo ya kuzalisha chakula mahali imefika. Nimewaambia mahali ya kupanga ajira ya hawa vijana mahali imefika. Hiyo ni report form mzuri ama mnataka mnikae kwa ofisi Nairobi? Si nikuje niwaeleze vile kazi mlinipatia nimefikisha wapi? Ni kweli ama si kweli? Si tulikubaliana wera ni wera, na kila mtu anang'ang'ane na ile ako naye. Si hii mmenipatia ning'ang'ane nayo ama namna gani? Tuko pamoja? Ile ya mwisho nimeambia hawa majamaa, nimewaambia mambo mawili. Hawa jamaa nimewaambia number 1, mambo ya vita, kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara ya watu, kuchoma lami, kuharibu mali ya umma. Hiyo watafute nchi ya kwenda kufanyia, haitafanyika tena katika Kenya hii. Ama namna gani watu wa Thika? Kwani mnataka hawa watu waendelee kuchoma lami yetu for how long? Mnataka hawa watu ati wanunue vijana ati waende wapige mawe polisi, wachome barabara, waharibu biashara ya kina mama, waharibu biashara ya watu, watu hawajaenda watoto hawajaenda shuleni, watu hawajaenda kazini. Hiyo si ni tabia mbaya? Nimewaambia, I am the president of Kenya, you will not continue to destroy property. Violence will never be a part of the politics of the Republic of Kenya. Mtu kama ako na maneno na kama mtu anaona ya kwamba inafaa atupe mawe, atafute bibi yake na watoto wake waende watupe mawe, awachane na vijana wa taifa letu la Kenya. Ama namna gani? Sasa ndio mjue hawa watu wako na unafiki. Yaani watoto ya hii watu, si mmesikia watoto wao wako East Africa Assembly huko, ni wabunge. Alafu wanachukua watoto wao wanapeleka bunge. Watoto wa Wakenya wengine wanaambia chukua mawe, piga polisi. Sio watu washindwe? Eh? Si washindwe? Ah, nimeambia wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana. Jambo la pili, hawa watu pia wamezoea tabia mbaya. Wanalete fujo, wanalete maandamano, wanalete vita, ati walafu wapitishe mlango ya nyuma waingie kwa serikali. Walifanyia fujo Mzee Moi, akapata cooperation.
Wakakuja wakasukuma na kuharibu nafasi ya mzee Kibaki, wakaenda na nusu mkate. Wakakuja wakazungusha ule uhuru wetu mpaka wakaenda na handshake, wakaharibu serikali yetu, wakatuletea madeni. Mimi nawatangazia mchana mapema, hii serikali ya mahasla hakuna nusu mkate, hakuna handshake. Ama namna gani? Kwani mimi niko na kazi ingine ya kupatia hawa watu kweli? Si ile kazi imebaki tupangie hawa mahasla nyinyi, kwani nyinyi hamuhitaji kazi? So mi nawaambia wale jamaa wasipoteze muda wao ati wanatufanyia maandamano, wasipoteze muda wao ati tunaongea. Ile mambo ambayo iko Kenya, hawa wananchi walimaliza mambo ya kugawa viti ya wananchi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita, 1 year ago. 1 year ago, the people of Kenya decided on the leadership of Kenya, and they voted to the man for all the positions that were available. There is no more position for any leader. The only jobs we have is now for the young people of our country to move their progress forward. Tumeelewana? Mimi niwaulize hawa watu, mnataka ati watuzungushe, ati watuzungushe, ati alafu wapate kitu? Mumesemaje watu wa Thika? Tunawaambia hakuna handshake. Tunawaambia hakuna mambo ya nusu mkate. Hebu nione wala wanasema hiyo story hawataki kabisa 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 kabisa. Basi bado iko maneno mengine, si tusonge mbele ama namna gani? Sasa watu wa Thika, mnajua hii kazi ni kazi kubwa na ni kazi ngumu. Niko na muungwana ambaye ananisaidia kusukuma hii kazi.